Zimenichoma. Ona tu hizi zote vile zimenichoma.
Sitakubali kuchekwa mimi huku nje.
Guy.
Huku nje sitakubali kuchekwa na wanaume wenzangu.
Wewe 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 wewe. Ah, Baba Nafla. Karibu.
Sasa
Unaona vile nini?
nilikwambia hii si msimu ya kupanda mahindi. Ukaamua ukaniambia tunapanda mahindi. Sasa ona hii ni mbegu uliharibu.
Lakini sasa unajua kila mtu ona, hata si yangu pekee, pia ya mama nasikia kaa huko.
Lakini wewe si nilikukataza wewe, si nilikwambia si msimu huu wa mahindi. Si mbegu uliharibu.
Unajua sasa singejua.
Haungejua namna, si nilikwambia hii msimu si ya kupanda mahindi.
Sasa mimi hata niko na stress, nimepata na stress zingine, maharagwe ndio hizi zinakauka. Hmm? Ona. Ona, si hata uingia at least uniangalilie kidogo.
Wacha zikauka, hata hakuna wanaume wenye watakula hizi vitu za kama zingine.
Ona hizi vitu. Ona.
Nani angekula?
Ati si watoto wangu watakula ama?
Wacha ni
Kwani kuna wanaume mimi nalimia?
kuja kwanza, niko na jambo nataka tuongee na wewe.
Gani? Gani? Na tayari ushaniambia ati watoto wangu hawatakula hizi mahindi.
Sasa ndio nataka nikwambie nimeleta hapa leo.
Ni nini imekuleta? Si mimi naona umetoka shughuli zako huko. Ha? Ni nini Baba Nafla, ni nini?
Ndio nasema ngoja kwanza nikwambie.
Si uongee kama unaongea. Ni nini?
Hili jambo linanisumbua sana.
Wewe kila siku unakuwa tu na majambo.
Huko nje sitembei, siongei na mtu.
Ha? Na sinaona ati utembei. Iko wapi ya gari imekuleta? Ambulance iko?
Wanaume wenzangu wananicheka tu kila siku, wananicheka kila siku. Kwani mimi ndio mwanaume peke yake mwenye ako na mbegu ya wasichana?
Wanacheka nini? Hebu nione uko na macho ile wanacheka. Ama ni nini wanacheka?
Ndio nakuuliza, mimi peke yangu ndio niko na mbegu za wasichana peke yake.
Hiyo ndio kitu ulikuwa unaniambia wanacheka.
Sasa iko hivi, eh? Nilikuwa nafikiria ni adopt mtoto wa kiume.
Ati?
Naenda ni adopt mtoto wa kiume ama nitafute bibi wa pili.
Ngoja kidogo, uadopt ama tayari ushazalisha hizi ndio unakuja kuniambia oh, mama Nafla, oh, nataka nizalishe, oh, sijui nini. Uadopt ama already ako nje?
Sina mtu, haujui, haujasikia wakitangaza kwa redio ati Kakamega iko na wanaume faithful.
Ati?
Wanaume wa Kakamega ndio wako faithful.
Na wewe ni wa wapi?
Mimi kwetu ni Kakamega, ndio that's why nimekuja nikuulize ni adopt ama nioe bibi mwingine.
Labda
Sitaki kuwa kutembea nje ya ndoa.
Kisa hakuna kuadopt, hakuna kufanya nini?
Na kama hakuna kwa adopt basi naoa bibi mwingine mwenye anaweza zaa watoto wa kiume.
Wewe mwenyewe uko na nini ya kulisha bibi wawili? Anakuja kulala wapi? Sisi wenyewe tunalala hapa. Anakuja kulala wapi?
Au huwezi ukaniambia sina mbegu za kutosha.
Baba Nafla, sikiza nikwambie.
Ndio nasema hawezi niambia sina mbegu za kutosha za kuzalisha mtoto wa kiume.
Sikiliza.
Ati kila siku ni msichana, kila siku ni msichana. Sasa
Na wacha nikwambie leo tena nimeenda clinic, wacha hivyo unasema kuzalisha. Ako ndani. Unasikia?
ndio nasema sasa najua huyo ni msichana pia.
Ako ndani.
Mimi akuwe ndani asikuwe ndani, naoa bibi mwingine mwenye atazaa watoto wa kiume.
Unajua aje? Hey! Kwangu hapa hapa aita hapa, ona hapa tafanyika jambo. Eh? Umesikia? Umesikia? Kwetu umepeleka ng'ombe ngapi? Kwetu umepeleka ngapi wewe?
Sasa si yenye nilipeleka ndio nilipeleka.
Hakuna mbili.
Sasa nipeleke ng'ombe ngapi na wauzai watoto wa wavulana?
Kiza nikwambie, hao wasichana wangu wa sita, mmoja ni daktari, mwingine ni mwalimu, mwingine hatakuwa pasta, mwingine hatakuwa manabii. Unasikia? Eh? Mwingine atakuwa mkulima. Sawa? Sawa?
Wasichana nani atamiliki mali zangu?
Wasichana wako watamiliki mali zako. Ni nini Baba Nafla?
Hiyo haiwezekani.
Ati haiwezekani, enda umlete.
Kama
Enda.
mimi
Anza saa hii safari.
lazima nioe bibi wa pili, siwezi kaa na wewe.
Tukae na wewe. Tukae na hey!
Mimi nimechoka kuchekwa chekwa na wanaume.
Wewe ulisahau mimi ni nani, si ndio?
Hakuna cha kusahau wewe ni nani. Mimi siwezi kuwa ati kila siku wananicheka ati mimi ndio nazaa tu wasichana.
Umenisahau. Fanya hivi.
Kwani mimi
Fanya hivi, kuongea mingi haisaidii. Enda leta kesho. Nawapikia chai na kuku na njugu. Sawa? Mlete mtoto nini? Kijana. Na nimeenda.
mtoto mvulana.
Na nimeenda, sawa?
Lakini nadhani tumeelewana, mimi sina mambo ingine.
Hakuna kuelewana na mimi.
Wewe fikiria ati mimi sasa ati watakuwa tu wananicheka. Ah, kuna hii haiwezekani. Finya.